Mchome akiwa amekwidwa na Big wa Simba, na tafrani hii ilifanyika kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Sio picha nzuri sana kuionyesha na dunia kuona kwamba Tanzania tumefikia huku.
Kweli.
Nataka uniambie hii klipu imekupa ujumbe gani kuiona hapa mashabiki wa timu moja wenyewe kwa wenyewe wanashikana mashati na wanashutumiana kwamba Mchome anashutumiwa na watu wa Simba, sio Simba, ni yeye ni Yanga kavaa jezi ya Simba, lakini Mchome yeye anajibu mara zote amekuwa akisema yeye ni shabiki wa Simba, lakini anaikosoa Simba yake kwenye mambo ambayo hayako sawa. Hii clip ina picha gani ukiona hii, inatoa tafsiri gani kwa Simba, Yanga na mpira wetu wa nchi?
Bwana, hiyo clip inaonyesha kwamba ni ukubwa wa Yanga, kwa sababu ukiona hadi watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, ujue dawa ishawakolea. Ndio maana wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Na mtu katika klabu kuongea ukweli kama klabu yake haipo sawa, kwa sababu huwezi kusifia kitu na kati kitu kinaonekana kabisa. Huyu bwana yeye anaona kabisa Yanga level yake ni kubwa. Ushania tofauti na Simba. Hao wanang'ang'ania yeye, ang'ang'ania Simba ni kubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo kinachomponza ni kuongea ule ukweli. Na katika mambo ya mpira ukiwa unaongea ukweli basi wewe utakuwa upendwi. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba Yanga ni kubwa sana kuliko timu nyingine yote Tanzania hii. Ndio maana hao wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Aha, kumbe huyu kinachomgharimu ni kwamba yeye kuwa mkweli kwamba Simba yake sio nzuri.
Ndio.
Simba imefungwa mechi moja tu. Kwa nini anasema Simba sio nzuri? Yaani Simba kwako unaposema sio nzuri una maana gani?
Huyu wa kwanza leo kuzungumza hivyo. Tangu kipindi kile tunawapigia tano. Yeye alianza kusema kwamba timu yetu sisi tumesajili watu sio wa mpira wengi. Tufanye hivi, tufanye hivi. Uongozi sawa ukamkubalia wakafanya usajili, lakini baada ya kuleta wachezaji wameleta ni bora hata wale waliotoka kuliko waliokuja sasa hivi. Sababu wewe kama ukiangalia timu ya Simba, ukiangalia kama yule nani Muntari sijui Joshua Mutale.
Joshua Mutale SGR.
Yule Joshua Mutale wewe ukimfanisha na Saido Ntibazonkiza unaona kuna tofauti. Mimi naona Saido ipo juu kuliko Joshua Mutale. Huyu ni machachari tu lakini sio hatari. Sababu mchezaji anatakiwa machachari afu ni hatari. Joshua Mutale ni machachari lakini sio hatari. Yeye anaweza kufanya kazi kubwa akapiga vyenga akapiga vyenga lakini mwisho hamna kitu. Kwa hiyo Simba iliyopita bora kuliko hii Simba sasa hivi. Hii hapa hii. Yaani inatokea makubwa hivi ya karibuni yatatokea makubwa zaidi ya hiyo. Yule Ally Kamwe utamwona mchawi na akasema kesho kutwa atatoa, kuna ujumbe mwingine atakuja kutoa. Sasa mechi tano hawataweza kushinda zote na ikatokea kweli. Sasa akasema kesho kutwa atatoa tena tamko lingine.
Sasa Joshua Mutale unamuweka kwa naamini Saido Ntibazonkiza ana kiwango kikubwa zaidi ya Joshua Mutale. Lakini hajasaidia Mutale tu, yupo pale Mukwala, yupo pale Ateba, yuko pale Debora Fernandes, yupo pale Okejepha, yupo pale Ahoua, yupo pale Nouma, yupo pale Abdulrazaki, yupo pale Kamara. Ni Mutale ndo kiwango kidogo ama unaamini wachezaji wengine vile viwango vyao haviko sawa, viko chini zaidi ya wale walioondoka mwaka jana?
Ni kweli kuna wachezaji kama yule Okejepha au sio, unamsajili midfield kama Okejepha afu unamuondoa yule midfield wao yule mwenye kichwa nani yule?
Nani unamzungumza sasa nani Saido nani anacheza sana rafu Kanuti.
Alondoka. Kanuti. Saido Kanuti. Wewe ukiangalia Saido Kanuti na Okejepha, mimi naona kama yule Kanuti yupo vizuri kuliko Okejepha. Mpira vizuri anatoa pasi ya hakika lakini tofauti na Okejepha. Haya ukienda kwenye huyo bwana mzee wa kuweka wa anaitwa nani?
Mukwala.
Mukwala. Kwanza nikwambie mchezaji wote kuna mbwembwe nyingi ujue humu hamna kitu. Mchezaji anakuwa kawaida. Au unaona Max Nzengeli ana mbwembwe gani?
Kachomekea tu kama ndashule.
Kachomekea tu ndio mbwembwe zake. Lakini yule bwana mara akajifunga usongo kasi kalingiwa kindi sasa nini?
Kwa yule pia hamna kitu.
Ah, kawaida ndio maana unaona kocha kuja tu kaambia bwana nitafutieni mtu ndio kaletwa yule bwana nani?
Ateba.
Ateba. Lakini baada ya kuona yule striker hamna kitu. Kila akipewa hewa. Kila akipewa hewa yule kocha kaona huyu hamna kitu nitafutieni mstriker mwingine. Ndio kaletwa yule Ateba.
Kwa hiyo ndo kuniambia sasa Mukwala na Fred Kouablan, ndo kuniambia ni yani Mukwala yuko chini ya kiwango kwa Fred au yuko chini ya kiwango kwa Pau Marijobe.
Bwana mzee Fred funga funga. Sasa shamba mtu funga funga tofautisha na wewe bwana mfunga msongo. Fred yupo vizuri, sema tu majungu tu pale Simba. 10% zile zile zinaendelea. Lakini yule bwana Fred yupo vizuri kuliko huyo alomleta yule nani? Huyo Mukwala sijui.
Huyu Mukwala. Kwa kuwa usajili wa Simba bado sio usajili bora na wale waliowaondoa. Yaani utafasiri kwamba Mchome anachokizungumza watu wa Simba na mla nyama tu, lakini amezungumza kwamba kwa kweli kwa mujibu wako kwamba kuna wachezaji wamekuja lakini viwango vyao na wale wa mwaka jana afadhali wale wa mwaka jana.
Yaani asilimia kubwa ni wachezaji mwaka jana alikuwa na viwango. Kwa sababu Simba wao viongozi wao walienda kwa pressure ya mashabiki.